Kumekucha.
Saizi mama.
Sina hata haja hiyo salamu kwanza. Nafikiri kilichonileta nakijua, sio?
Ndio nakumbuka mama. Yeah, kaka mimi nilikutana naye muda sio mwingi, nikamwagiza nikampa maagizo ambayo ulikuwa umeniachia. Tukadiscuss hapa, basi mimi pia nikatoka naye akatoka, tukachokipata tukiunganishe tuweze kukuona. Sasa mimi ndo nimeanza kurudi hivi, yeye bado.
Ina maana mkikutana baadaye ndio muanze kuzungumza, mtafute hiyo hela, sio? Sikiliza kijana. Nafikiri nilivyokuagiza maagizo nilikwambia nitarudi tena. Nisipopata mzigo wangu, hii nyumba nafunga. Sioni faida ya kuweka watu wasionisaidia. Eh? Sasa mimi nitafanyaje sasa hivi?
Mama, yani huwezi kuamini. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimetoa simu yangu hii hapa. Nimepuyanga kuja kuiuza. Kitakachopatikana nije kukupa mama yangu. Sasa basi naomba unisaidie kitu kimoja. Kama sisi hapa huwezi kutuamini. Naomba hii simu nikukabidhi kama dhamana. Nikipata mteja nitakuja naye kwako, nitaiuza, tutakuachia iliyokuwa ya kwako. Yangu itabaki mimi nitachukua. Ili tu uamini kama tunapambana kuhusiana na hii swala.
Sasa hiyo simu ni hela. Lakini ni mzima hii.
Si hiyo simu ndio tunayotumia.
Nafikiri maagizo yangu uliyapata.
Ndiyo mama, maagizo yako niliyapata, ila mama yangu, naona umeshalizia kuchukua simu. Kwa hiyo kama umelipia kuchukua simu, haina haja ya kuzidi kuongea. Basi tupe nafasi na sisi tukutafutie lako.
Hii simu naenda kula. Hii simu naenda kula. Mimi ninachotaka ni pesa. Nakwambia hivi kakaangu, nitafunga hii nyumba. Nitafunga hii nyumba leo, mtatafuta kwa kulala, sawa?
Labda niseme kitu mama. Sio kusema labda mimi napenda kutokukulipa hela yako, au napenda tunavyofatana fatana unapokuja hapa. Sipende mama yangu, sifurahii. Ni changamoto tu za maisha, ni maisha ambayo tunapitia. Umeamua kuchukua simu mama yangu, chukua, nenda. Sisi kabla ya hiyo wiki kufika, pesa yako tutakuwa tumekupatia.
Mtakuwa mmeshazipata eh? Narudia kwa mara nyingine. Wiki moja naomba utafute pesa zangu. Hivi mimi sizitaki. Sasa mimi nitavitumiaje? Sijui kama mmenipa ni nzima au mbovu, sijui. Maagizo yangu ni haya. Naondoka hivi. Nikija tena jamani, naomba nitafunga hii nyumba hii.
Asalamu alaikum shangazi. Swalama kwema? Da, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila shangazi, nilikuwa na shida kidogo ya kuja nije kukaa nyumbani kwako.
Haya. Unataka kufanya nini? Eh? Kwa hiyo unataka kumwambia shangazi kwamba mimi nimekushinda kukulea, si ndio hivyo? Nakuuliza.
Hivi unajua unachokifanya wewe dada? Unajua unachokifanya? Eh? Unajua unachokifanya?
Hebu nisikilize. Kwa hiyo iko kitu ambacho unataka kufanya wewe ndio unaona sawa, si ndio hivyo? Kwa hiyo unataka kumjaza shangazi maneno, hajui kwamba wewe nimekushinda kukulea. Kukulea wewe kweli?
Katika watu ambao walikopo wabidi wawe mstari wa mbele kuniongoza mimi mdogo ni wewe. Lakini leo hii wewe umekuwa ni bule bora hata ya mimi mdogo. Malezi uliopewa na baba ndio leo malezi hayo. Alikulea hivyo baba wewe? Tulilelewa hivyo kwenye familia yetu sisi. Sisi tulitengenezewa malezi mazuri dada. Hatutengenezewa malezi kama hayo. Mimi sitaki kuamini kama dadangu leo wewe utakuja kubadilika, wewe utakuwa hivyo. Hivi kweli? Mimi siwezi kuishi hapa kwenye malumbano. Mara kaingia huyu katoka, kaingia huyu katoka. Kila mtu anadai, huyu anadai kodi, huyu anadai hela, huyu anadai. Dada, unaishi kwenye madeni ya unaishi mpaka lini? Na hela ya kodi kumbe umepewa. Sasa mbona hujakuja kulipa hela ya kodi?
Nilikuwa nadaiwa kwenye mchezo, nimetoa mchezo, nifanyaje?
Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huu ni msiba ugongao moyo. Yaani umesahau kabisa kabisa. Unajisahau dada. Hii ni dunia. Dunia tunapita. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unacheza michezo. Hii si sawa na riba. Si ndio michezo yenu ina riba hiyo? Ni sawa na kamali tu hii. Una tofauti gani wewe na mcheza kamali? Niambie wewe una tofauti gani na mcheza kamali? Dada, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ndo mwezi wa kuchuma yaliyo mema. Huu ndo mwezi wa kutengeneza kesho yetu. Ah, alhamdulillah. Ila hautuniona tena hapa nyumbani kwako.
Kaka, unajua ile simu niliyompa yule bi mkubwa ni simu ya mshikaji wangu yule Amoni. Na yeye alinipa niiuze kwa sababu naye pia ana shida ya kodi hivyo hivyo. Sasa hapa sijui ninafanyaje.
Mdogo wangu, ukisikia umoja ni nguvu, ulichokifanya kinawakilisha nguvu yenyewe. Sasa sijui unajilaumu wapi ulipokosea. Upande wangu mi naona uko sawa sawia kabisa, tena umefanya jambo kubwa sana, kwa sababu hata wengine hawakukosea waliposema ya Rabi nafsi.
Da. Amoni sawa ni mtu poa, lakini naye ana shida na kodi kama sisi. Ah, itakuwaje akipata shida kwa sababu yangu mimi?
Mdogo wangu, katika huu mji usiwaone watu wanapendeza wanapita barabarani tu. Hakuna kitu kizuri kama hifadhi. Yaani hakuna jambo zuri kama hifadhi. Kwa hiyo wewe ulichokifanya ni kutetea sehemu ambayo tunaweka ubavu mimi na wewe. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo umekosea. Umetetea pale ambapo wewe unapumzika. Sasa unajilaumu wapi unapojilaumu?
Haya, vipi na yeye kuhusiana na makazi yake?
Kuhusu Amoni, we achana naye. Kwa sababu we huna makubaliano na Mungu, huwezi jua nini kitatokea hapa katikati.
Naweza nikapata hata hela kabla hata siku kuisha. Tukampelekea yule mzee pale akatupa simu yetu kaenda kulipa huko. Sasa sijaona wapi ambapo wewe unalaumu na kulalamika sana. Yamkini sisi ya kwetu yanatunyokea. Basi.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mzima.
Nafikiri unajua kilichonileta.
Mama, hela yako baadaye nakupatia pesa yako.
Hela yangu utanigaia baadaye jioni kidogo. Jioni ya saa ngapi?
Baadaye jioni kama saa 12 hivi.
Hivi unajisikiaje unaponiongopea mtu mzima kama mimi wakati nadai cha kwangu? Eh? Nimekuja mara ngapi hapa unaniambia hivi? Kesho, kesho, kesho. Nimekupa siku ngapi? Eh? Kwa nini mnanisumbua hivi lakini? Nyumba ni ya kwangu. Nyie mmekuja kuniomba, nimewapangisha. Bado mnanisumbua. Kwa nini? Umeona hii? Umeiona hii hapa? Hii ni simu ambayo wenzako huko wametoa. Sasa na wewe kama unataka kuniendesha vibaya, kilichokuwepo humu ndani cha kwangu. Sawa? Nakupa masaa 24. Masaa mangapi nimekwambia? Nakuuliza masaa mangapi?
24.
Ndio nakwambia hivi. Nakupa masaa 24. Nikija hapa nikikuta hizo pesa hamna, nafunga mlango wa nyumba yangu. Kilichokuwepo ndani ni cha kwangu. Umenisikia? Sirudii tena. Sio huu. Kwani mnanitesa hivi lakini?
Salamu alaikum. Safi mzima. Mimi niko poa. Love, mimi nilikuwa na shida kidogo. Nadaiwa pesa ya nyumba alafu sina hata hela. Kwa hiyo naomba unisaidie. Ndio. Nini ananisumbua huyo mama?
Unajisikiaje? Eh? Sina kuuliza unajisikia vizuri?
Kwanza naomba samahani mama yangu. Yaani sikutaka ifikie huko. Ila ndo nipo katika mchakato wa kutafuta pesa yako. Kwa hiyo naomba unipe siku mbili tu mama yangu, siku mbili tu nitakupa pesa yako.
Mchakato. Hivyo mchakato wa kutafuta pesa umekaa hapo. Mchakato gani unaofanya? Sasa ingekuwa unatafuta hapo ulipokaa, singekuwa umeshanipa. Unaiona hii simu? Nimetoka nayo huko.
Kwenye nyumba zingine. Mtu akinikorofisha leo nabeba kinachoonekana ndani kwake. Sasa na wewe usitaki kunisumbua. Nimeshakuja mara ngapi hapa? Naacha ujumbe. Ina maana hujasikia?
Ni kweli mama yangu, lakini naomba, ndio maana nakuomba nivumilie siku mbili tu. Yaani hiyo simu ambayo uloichukua hapo ndio nataka kufanya mpango wa pesa mama yangu, nikupe pesa yako.
Ah, pesa ziko humu kwenye simu. Ziko humu kwenye simu.
Nimeshamaliza, yani ni mtu tu wa kunitumia pesa.
Sasa kama zipo humu au kama atatuma hapa napo atakutuma, basi utanitafuta tuje tutoe hizi hela unipe. Lakini kwa leo hii simu naondoka nayo. Na ninakupa siku hizi siku mbili, naomba dada pesa zangu uniletee. Fanya ufanyalo. Sitaki kusumbuliwa tena. Umenisikia? Nimekuvumilia sana binti. Nimekuvumilia sana, hata wewe mwenyewe unajua. Sasa sitaki kusumbuana.
Hai, niambie.
Nasikia. Yaani kuna mambo fulani yananichanganya sana.
Kitu gani tena iko?
Kuna mshikaji wangu mmoja nilimpatia simu. Yule jamaa wangu mweusi mweusi yule Sancho, unamfahamu?
Namjua yule.
Sasa nimempa simu jana akaniuzia. Lakini kuna kitu kimoja kinachonishangaza. Ile simu nimeiona amebeba bi mkubwa leo.
Eh? Hey. Yaani sasa nikwambie. Yaani muda si mrefu hapa kaja mama nakwambia anatamba. Unajua anatamba? Kanikuta hapa mimi naongea na simu. Kachukua simu. Ananiambia, "Oh, wewe pesa yangu toi." Nakwambia hii simu sikurudishii. Naambia mama, yani kwanza nilikaa hivi.
Kwani nawe umeiona?
Nimeiona simu. Anasema hii simu watu walikuwa wameshinda kulipa kodi ya nyumba, wamenipa simu. Wewe una simu? Simu yenyewe ndio kama hiki. Yaani ameninaniliwe yule mama.
Ah, subiri kwanza. Kwa hiyo yani wewe hapo unataka kuniambia kwamba Sancho ameweka bondi simu yangu mimi?
Ndo manake.
Sasa mimi nafanyaje sasa?
He? Cha kufanya hujui? Ha, wewe naye? Yaani yule yule ulompa simu yako, mwambie akurudishie. Basi. Huyo huyo.
Ah, unajua nini? Mimi na unajua naweza nikampiga yule. Lakini sema huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani huu.
Yeye alipokuwa anafanya hiko kitu hakujua kama huu ni mwezi mtukufu. Hakujua. Eh? Kwa hiyo wewe ni baba huruma, si ndio hivyo? Yaani wewe, yani ni hapo tu tunaposhindwana, hapo tu. Yaani wewe unazidi kuwa baba huruma. Kwa nini?
Kwani wewe uogopi dhambi?
Ah, babu wewe. Sio kwa dhambi hizo. Yaani hata Mungu mwenyewe anaona. Hiyo dhambi ni kitu cha ukweli. Haki Allahi, wewe useme dhambi. Haya, kaa. Kama wewe unaiona dhambi sawa. Naona dhambi hiyo sawa, na ninakuacha. Kwa sababu wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kulalamika mnyonge mnyonge, yani hata sikuelewi. Unataka kudembelea dembelea hivyo? Sawa. Sasa hapo kwangu kujifuata nini? Eh? Una masiala wewe. Yaani wewe unazidi kuwa. Hai, kwa hiyo.
Sancho. Simu. Simu yangu wapi simu yangu?
Simu yako ipo.
Sancho. Mimi na wewe tulikubaliana jana unaniletea langu wewe.
Sasa simu bado anao mteja. Na kaniambia jioni hii atanipigia simu au mimi nimpigie simu, alikuwa tu anaicheki kwa kuikagua.
Lakini Sancho. Sancho. Sikia. Nataka simu. Yaani huyo mteja huyo kama amenunua nipe hela. Kama hajanunua niletee simu yangu hivyo hivyo Sancho.
Hapo tunaomba tu unisamehe, lakini leo hii mimi nakuahidi. Na jioni ndo karibia inafika. Nitaenda kuchukua, nitakuletea mzigo wako ndugu yangu. Bro, sio na shida, simu yako itapatikana, hela itapatikana.